Sana. Naweza sema kama kitu cha kwanza, tukiangalia jinsi mechi imepitika, ni matokeo yenye anatuachia ka kitu kadogo ka regret kuona hatukwenda na pointi tatu. Mechi ilikuwa kidogo tofauti. Kipindi cha kwanza tuliweza kucontrol strengths yenye tulikuwa tunajua kwa Simba, sana sana katikati kucheza pasi fupi fupi, na tukaweza kucontrol sana sana wale wachezaji wao wenye tunajua kama wakifika mahali wanaweza katoa mapasi mazuri, wala wanaweza wakasababisha goli. Kipindi cha pili kilikuwa kidogo kigumu kwetu. Simba walikuja na nguvu, na kitu kingine naweza sema kama kipindi cha pili tumeona chenye mimi kwangu naweza kuita ukosefu wa deep bench. Ukosefu wa deep bench, wachezaji wenye wanaweza enda uwanjani akarudilia ule mwenye amechoka afa akacheza vizuri kama ule mwenye amekuwa ndani. Juu ni gisi mechi ilikuwa vigumu ku control mchezo dakika 90, lakini kitu cha mwisho wachezaji wangu nawapongeza sana. Nawapongeza sana. Walicheza na timu yenye inatoka kuwa bingwa miaka mitatu inaisha, wanacheza na timu yenye imetoka iko pamoja kwa miaka mitatu, lakini sisi ndio tumetoka uwanjani tuko na regret kama hatukufunga. Asante.
Maswali matatu kwa Mwalimu Kaze.
Swali langu la kwanza, nilikuwa nataka kufahamu baada ya kuongoza goli moja.
Tunaenda kuendelea ku train hard. Hata goli imeingia kwa set pieces, imeingia kwa corner. Imeingia kwa corner, sio kusema kama ni mchezo walicheza afu wakafunga. Naweza sema kama ni bahati mbaya, lakini na bad positioning ya kwetu. Na kitu kingine, wakati Lamine Moro ametoka, defender wa kwetu, imesababisha wachezaji kutokuwa na ile kujiamini. Naweza sema kama hata wakati Simba ilikuwa inaongoza mchezo, tungepashwa kucontrol more game, hapana kupiga mbele gisi kama tukiipata tunapiga mbele, tukiipata tunakosa pasi. Tungepashwa kujiamini, kucontrol more game, lakini tuna wachezaji wenye hawakucheza, wenye wangetusaidia na experience ya kwao. Kuna Haruna, kuna Carlinhos, ni wachezaji wenye wangetusaidia kumiliki mpira, lakini hata wakucheza wenye walicheza na wapongeza sana, walifanya kazi kubwa sana.
Mwalimu, unafikiri choice ya wachezaji wako imekugharimu katika
Mwalimu, kipindi cha kwanza tuliona uliwawini sana Simba, hasa ukiwa na Sarpong ana ile energy yake, body structure ikawa inafanya mabeki wa Simba wabaki deep, wasogee chini, lakini kipindi cha pili ukaamua kumtoa Sarpong. Huoni kama ndio uliwafanya Simba wawe open wakupush mpaka kuanzisha bao?
Unajua pale kucheza striker umoja ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu, na nimeona kama zile dakika 20, 25 za mwisho Sarpong alikuwa kama amechoka. Ule kile chenye unasema kama alikuwa anatupatia kipindi cha kwanza tulikuwa tukipati. Juu hata dakika 20 za mwanzo za kipindi cha pili, ile yenye tulikuwa tunamtafuta eko kuhold kabumbu mbali ya goli letu alikuwa hafanyi. Ndio maana tukasema acha tutie mtu mwenye ana fresh legs, mtu mwenye ana nguvu, tuangalie kama anaweza kutusaidia kupush timu yetu ipande juu akihold mpira.
Asante coach.
Asante sana.
Yeah, please.
There was one team that wanted to play football and one team that wanted to defend. And unfortunately, I think the referee in the first half allowed Yanga to make a lot of fouls, to cut always the tempo. So he helped a little bit in the first half. In general, I would say that this feels as a victory for us. If, don't forget, they had one day more to recover from their midweek game. They didn't play with a lot of players. If my team can do this in the second half, after playing almost 70 or 90 minutes on Wednesday, then I only can give them a compliment. Because the mentality, we always say, Simba have technical players, but fucking hell, today they showed balls and mentality to fight until the last second to make that win. So, yes, sometimes you make a wrong pass, you give a wrong pass, or you make a foul. What my players deny it was a penalty, but I will see it after on TV. But that's human mistakes. But the mentality they showed, that's something we showed today as a big, big plus, where I'm very happy about. And in the end, I repeat again, this feels as a victory, because maybe in the end we deserved a little bit more to win even.